From the spirit that you're operating in to a new spirit coming in. So confession is not just a word.
Yes.
Ndio maana naambianga watu kama kuna kitu very sensitive, it is what comes from your mouth.
Yes. Sio kuongea ongea tu.
Si kuongeaongea tu, because it's a confession.
Yes.
So that is to tell you how powerful a confession is.
Yes.
Alitetemeka akasaini na damu. Sasa damu yake.
Damu yake. Lazima usaini na damu.
Yeah, lazima usaini na damu. That is a covenant now. Brand ni covenant. Na hakuna covenant strong kama ya damu.
So this signing ama this contract ilikuwa signing na confession na blood.
Confession and blood.
Na blood.
Prayer gives you power. Prayer can give you power, but it cannot give you authority. Authority comes from knowledge. The knowledge of the word of God. Wewe mwenyewe ujisemee unataka nini.
Yes.
Na yeye mwenyewe aikuingize into confession as well. There will be communication. There will be confession. There will be spoken words. Whatever you speak that day and whatever that which you speak today, in that day, it will happen. That is the power of tongue.
So mganga anataka uconfess.
Yeah.
Na uongee.
Yeah.
Udeclare.
Yeah, you declare.
Na ni hivyo.
Na ni hivyo.
Ndio maana anakuambia sema mtu anataka ufanyiwe nini?
Ehe. Huyu rafiki yangu.
Sio yeye aseme.
Ehe, si yeye aseme.
Ni wewe.
Wewe mwenyewe useme.
Wow. So our tongues has power.
The tongue has power. Whatever you confess out of your mouth, you must be very careful.
Yes. Careful.
If you confess well, you will live a victorious life. If you confess well, you live a victorious life.
If you don't confess?
If you don't confess, you live defeated. You live defeated.
Yes.
Every time you are declaring of a shift from the covenant of your forefathers, from every covenant you have been indulged into, and you say which covenant you are entering, una announce once with authority.
Yes.
Another covenant must replace when I'm coming out of a certain covenant. Majini wanatumia damu za watu. Secret cult ambazo ni very strong zinatumia damu za watu.
Yes.
Ukipelekwa na mtu kwa mchawi, anatumia damu za kuku, za mbuzi, lakini sisi we have brand yenye tumepatiwa.
Yes.
That brand, if we declare it, it will be able to declare better things than what other brand are speaking.
Hi KG family, welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for always, always creating time to watch our videos. I don't take it for granted and I will never take it for granted. Mmekuwa watu wazuri sana. I salute you all. God bless you sana. Mmekuwa mkiwatch, mkilike, mkishare. Mungu awabariki tu sana. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, and this is the only place where we discuss spiritual things, the things of spirit, spiritual world, spiritual realm, and I believe your life haijakuwa the same since you started watching this channel. God bless you sana. Today in our show we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. Good people, life is 100% spiritual. Life is 100% spiritual. Na let me tell you, kuna vitu nafanyia kwa maisha yako, unasema tu ni kawaida, hivyo ndio tulizaliwa, hivyo ndio huko kwetu tuko, but sio hivyo. Hakuna mtu aliumbwa ahangaike ama ateseke ama akose. Mungu hakuumba watu hivyo. Na ndio maana sister yetu Ann amecome up na kitabu ambacho kinaongelea a lot of things. Kinaongelea vile unaweza jua your purpose here on earth. Kinaongelea about spiritual realm, about hizo evil altars, about hizo family altars, witches in the family. Also name a name or names. Like her name, wacha niongelee kidogo about ye kwa dakika moja. Like hii kitabu, part of it ni about her testimony. Ye alipewa jina mbaya kwa familia. Hii jina ilikuwa inamchanganya, hii jina ilikuwa inamlimit, haiwezi enda mbali. But akapata revelation, akachange jina. Mungu akamwambia change your name. The moment she changed her name, things turned from bad to good. Nikakuwa good kabisa. Na ndio maana akacome up na hii kitabu. Hii kitabu ina hiyo ushuhuda yake, na pia atakueleza how to deal with those things. Hizo kuchange majina, about hizo limitations zingine, pia mwenyewe tu unaweza jifanyia kwa maombi.
The solution iko hapa. Unaweza jifanyia kwa maombi, ufanye hizo vitu na mambo yako ikuwe sawa. So you buy this book, na itakusaidia sana. Hii kitabu unaweza ipata only pale kwa Nuria Bookshop. Or for more information, call the number on the screen na utapata hii kitabu. Inaongelea pia namna ya kujua your purpose here on earth. How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. Kama hujui your purpose hapa duniani, then unakosea, maana Mungu hakuumba tu ukule, uishi, ulale, uamke, uende kazi na ungoje kwenda mbinguni. No. Mungu alikuumba na kitu maishani mwako. Na ndio maana mimi na Apostle Lee tuko hapa kwa sababu nini? Tulijua our purpose. Kama hatungejua our purpose, then sisi hatungekuwa hapa leo. Tungekuwa kule nje na watu wengine tunafanya vitu tofauti sana. But wakati tulijua what is our purpose here on earth, ndio maana tumekaa hapa leo kukuelimisha. Na ndio maana hatutaki upotee, uhangaike kwa sababu hukuambiwa. Tushakuambia. So, take action. Kitabu ndio hii. Unaweza ipata mahali popote uko. Piga hiyo nambari ya simu na utapata kitabu. Life is spiritual 100%. Siku moja nitakuja kukupea ka testimony kidogo. Maana juzi kuna kitu imefanyika, kitu fulani, na before hii kitu ifanyike niliuliza Mungu, kama ni will yako wacha iwe hivyo. Kama ni mapenzi yako wacha iwe hivyo. Kwa sababu ya maombi and fasting, Mungu akakataa hiyo kitu nayo. Na tulikuwa tunaitaka sana. Tulikuwa tunasema sasa hii sasa ndio our time. Kuna vitu zilifanyika hapo. Nitakuja kuambia story one day. Nitakuja kuambia. Maana pia mimi nimejipata kwa hii mambo ya limitations, nini, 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 but we prayed na nikakuwa delivered. That's why pia mimi nataka wewe kupitia kwa hizi vipindi ukuwe delivered. Sitaki tu kuwa una watch, unaenjoy na unaenda. Kama umekuwa ukiwatch this video na hakuna kitu ina change kwa maisha yako, stop watching. Stop. Kwa sababu kama hakuna kitu ina change kwa maisha yako, then kuna kitu kingine inafaa watch, sio hii. Lakini kama una watch na life yako imechange ama umekuwa ukilearn, Umekuwa ukilearn new things daily kupitia kwa hii channel, make sure you share this video to your friends, to your family members, pia nao wakaweze kuenjoy, wakaweze kubarikiwa na life yao haitakuwa the same. Good people, karibuni napompea mgeni wangu nafasi akaweze kuongea na sisi. Apostle Lee.
Yes, sir.
Ni aje?
Poa sana.
You look smart bana.
Thank you so much.
We, macho yako ni red.
Ni kazi.
Oh, kazi. Conference ilikuwaje bana?
Conference ilikuwa tamu sana. I can't even explain. I think the time was very limited, very short.
So ungeongeza?
Tulipanga sasa ya next.
Oh.
Next month from date 11.
Oh, bado ingine inakuja tena?
Tutafanya continuation, yeah.
Ah, sio ni nice, hiyo ni poa.
It was very nice.
Yes.
The turnout was good.
Yes.
But my joy is not the turnout. My joy is the impact yenye ilikuwa kwa hiyo mkutano. The knowledge ile watu walipokea and the deliverance that people received.
Yes.
Hiyo ndio ilinifanya niwe na amani ndani ya moyo wangu.
Okay.
So I'm so grateful to you KG.
Karibu sana.
This studio na wale wote walihudhuria.
Tunashukuru Mungu sana.
Yes.
Maana tukisikia hivyo watu wanapona.
Yes.
By then nimeongea na Caro. Caro ni one of the guest ambaye alishare story hapa akieleza vile alikuwa initiated na mtu wake wa karibu sana. Na yeye alikuwa journalist, eh? Alienda kuinterview mganga. Na hiyo siku ndio alikuwa initiated. Kama hujawatch hiyo story, go and watch. Na from there mapepo nini zikawa zinamfuata. But tukamrecommendia wewe. Akaja, jana nilikuwa naongea naye by the way. Akaniambia how amechange. Mi nangoja kwa sababu aliniambia anakuja next week. Nangoja tukuje tumuone.
Yeah.
Maana aliniambia saa hii analala.
Yeah.
Kitu ya kwanza. Aliniambia saa hii ananona. Hizo vitu zilikuwa zinatembea kwa mwili saa hii haziko.
Yeah, hata ngozi ilichange.
Hata aliniambia by the way ngozi yake, unajua alikuwa anakaa shosho.
Alikuwa anakaa shosho.
Saa ameniambia saa ameanza kukaa kama kasichana kadogo.
Yeah, true.
Under 18. But tutakuja kujua yote. Mungu ni mwema. Apostle.
Yeah, yes, sir.
Karibu sana.
Thank you.
Bila kupoteza wakati, ningependa ukaweza kujiintroduce kwa viewers, kwa wale ambao wanakujua, wale ambao hawakujui.
Thank you.
Then from there, we dive in.
Good.
Yes.
Kwa majina yangu ni Apostle Muriithi, zaidi ya yote nimeokoka.
Yeah.
Kristo ni Bwana, na bado nahubiri injili ya ukweli.
Yeah.
Haijabadilika.
Okay.
Yes.
Okay. Hivyo tu.
Ni hivyo tu.
Apostle, na wewe na unanibambanga. Inafika hapo.
Ka introduction tu kawe short. Lakini Neno kwa wingi.
Short and sweet.
So karibu sana.
Thank you so much.
Najua leo tunaongelea a lot na believe show ya leo haitakuwa tu show ya kutazamwa tu na kuenjoy. Itakuwa show ambayo ita impact watu, ita change watu, ita bless watu, itafanya watu wa realize kumbe life is spiritual. Na the Bible says life and death are in the power of our tongues. So kutoka leo, after this show, watatumia midomo zao vizuri.
Bas.
Take us through, sir.
Hata ushanianzishia. Hapo tu tupo nilikuwa nianzishie tu.
Wacha.
Itafanya tu continuation.
Wacha.
Serious.
Twende kazi.
Acha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa hii nafasi umetupatia. We glorify your name. Thank you for this studio. Thank you for KG and those who are behind the scene. I pray that you may give them strength, divine knowledge, wisdom, and understanding. As we do this show, I pray that your presence may be together with us.
Yes.
May the brand of Jesus speak better things for us. May the Holy Spirit be our help to give us divine knowledge, wisdom, and even to remind us.
Yes.
And it is in Jesus' name we pray.
Amen.
Amen.
Thank you.
Thank you so much.
Yes, karibu.
Sasa leo tunaongea about power of declaration and confession.
Okay.
The power of declaration and confession.
Hiyo ni nini?
Leo nikikuja wakati nimeshuka hapa chini, nimeshuka tu kwa gari nikajiuliza,
Yes.
KG alifikiria nini ili anipatie hii topic?
Yes.
Yaani nimejiuliza, nikajiuliza kwani ni nini ulifikiria?
Yeah.
Because this is a very sensitive thing.
Yes.
The power of declaration and confession.
Yes.
Na hapa I think hii ni package yenye itabeba vitu mingi sana.
Sana.
Because it is very wide.
Yes.
But when it is sounding, mtu anaweza ona as if it is very short and brief.
Yes.
Because what we know is just declaration and confession. Kwanza nieleze. Confession, it is admitting something you are hiding. That is what is called confession. Hiyo sasa ni ile maana ya dictionary. Common meaning yake, it is admitting something you are hiding. But spiritually inaitangwa legal agreement.
Okay.
Spiritually it is called legal agreement.
Agreement. Yes.
Kwa nini inaitwa legal agreement?
Yes.
Kwa sababu kuokoka it is through confession. Kuokoka it is through confession.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasemanga if you believe and you confess that Jesus Christ is Lord, you will be saved.
Yes. Yes.
If you confess, kumaanisha confession imekuwa kama legal agreement.
Yes.
Yani umeagree Jesus Christ is Lord, I will live for him.
Yes.
That is an agreement you have made.
Yes.
Na hiyo agreement ni legal. Kitu legal ni kitu ambayo imeruhusiwa na serikali ama imewekwa muhuri ama iko na watu ambao wanatazama. Inaweza kuwa si watu physically, but spiritually kuna watu ambao wameshuhudia.
Yes. Yes.
That's the right one.
Yes.
Kuna watu ambao wameshuhudia. So wakati ambapo you are confessing, that is salvation.
Yes.
Can you imagine KG ati kuokoka it is to confess.
Kuconfess tu.
Hivyo tu.
Na inakuwa.
The moment you confess, umeannounce even to spirits that you were serving before.
Yes. Yes.
And they are witnesses of this kingdom of God that you have entered.
Yes.
Ambao wamewitness. Yani immediately there is exchange from the spirit that you are operating in to a new spirit coming in.
Yes.
So confession is not just a word.
Yes, yes.
Ndio maana naambianga watu kama kuna kitu very sensitive, it is what comes from your mouth.
Yes. Sio kuongea ongea tu.
Si kuongea ongea tu. Because if I just confess so that I may receive salvation, immediately kuna transition.
Yes.
New spirit, new angels.
Yes.
You are not under foreign angels anymore. Yani umeannounce kwa ufalme wa shetani, nimehama.
Si ndio unaonanga hata ukienda kwa mganga, ndio tunaonanga kwa movie.
Tunakuja hapo.
Unaulizwa, unataka huyu mtu afanyikiwe nini?
Tunakuja hapo. Leo tuko hapo kwa undani zaidi. It's a confession.
Yes.
So that is to tell you how powerful a confession is.
Yes. Yeah.
Na nikwambie kitu moja KG. The enemy fears confession. The enemy fears confession. Because confession inamaanisha unaweza kuwa ni siri zake ambazo unatoa, inaweza kuwa ni mlango ambao unafungua ambao shetani hakuwa anataka ifunguliwe.
Yes. Yes.
This is a good example. One day kuna familia ambayo nilikuwa naombea.
Huyu mama alikuwa mshirika. So huyu mama alikuwa mgonjwa. Let me not mention the kind of sickness for the nini, for the security purposes. Na pia so that huyo mtu pia asikie akiwa comfortable. This lady alikuwa mgonjwa sana. Ugonjwa fulani. Na hiyo ugonjwa haikuwa kwake tu. Ilikuwa kwa dada zake watatu na brothers wake wanne. The same kind of sickness. So we prayed. Tulipoomba, something happened. Tuliomba na huyu mshirika wangu mama, kwa sababu ndiye alinijua akiwa wa kwanza. Just the first day we prayed, nikamwambia the following day enda upimwe. Akaenda akapimwa, ile ugonjwa haikupatikana. So nikamwambia, so that you may not doubt ama tuwe sure, enda ununue that test kit. Jipime hata na hiyo. Akapata hana. Nikamwambia look for another hospital, maybe far. A government one now. Enda upimwe. Ile ugonjwa haikuwa. So we started to glorify God. After 2 weeks, zile signs zikaanza kurudi tena. Sa the same sickness. Zikaanza kurudi tena. Hadi akawa anataka kurudi kwa zile ndawa tena. At that time KG, sister yake pia alikuwa mgonjwa, akamuunganisha na yeye, yako ushago. Nikamuombea. Akaenda akapimwa, ugonjwa haikuonekana.
What?
Alikuwa amepona hata akatupa ndawa. Na yeye after around 3 weeks, zile signs zikarudi tena, hata zikawa worse zaidi.
What?
So I prayed with this family, wakapona na wakitestiwa ugonjwa haiko, but zile signs zinarudi na ngozi inaanza kubadilika, but ile ugonjwa haiko. Haiko, sasa akipimwa haiko. So nikajiuliza, kwani what is the problem with this family? So one day nikilala nikaambia Mungu, reveal to me exactly ni nini huwa ina happen. So I prayed. Mungu hakureveal kitu kwangu at night. He did not. Lakini alijibu maombi yangu. Kwa sababu vile niliamka, yule mshirika wangu aliniambia, baba yangu anataka kuongea na wewe. Baba yangu amesema huyo pastor wako, ningetaka umpatie simu tuongee na yeye, na sitaki usikie kile tutaongea na yeye. Huyo ni baba yao sasa. Nikaongea na baba yake. Baba yake akaniambia, pastor, kuna kitu ninataka kukuambia yenye sitaki watoto wangu wajue. Hiyo ni siri tu, ni mimi tu peke yake ninajua. Na hakuna mtu amewahi toa hiyo siri nje. KG aliniambia kitu very heavy. Very heavy kuhusu hiyo familia. Very heavy. Unajua sasa nikiipeana wale watasikia. Sasa sita sasa watasikia.
Tulikuwa tumeingoja.
Juu yule baba hakuwa anataka wajue.
Okay.
Wakati alisema hiyo siri, kwanza niliombea huyo mzee. I prayed for that mzee because number one, ametoa siri ambayo shetani hakutaka ijulikane. Do you know KG? Niliwaita wale nilikuwa nimeombea. Though I called two sisters and two brothers. Ndio alimanage kukuja nikawaita. I prayed one prayer sasa. Concerning kile mzee aliniambia, concerning that confession. Yani hizo signs ziliisha mara moja, ngozi zikarudi, afya yao ikakuwa sawa. Sasa unaona wale hatukuombea, pia hao walipona tu at once. Yani hiyo ugonjwa iliondoka kwa hiyo mboma mara moja.
Kwa sababu mzee ameconfess.
Mzee ameconfess.
Okay.
Mzee akaanza kugonjeka gonjeka, nikajua hapa nitasukuma maombi kwa sababu nimejua sasa huyu mzee ako wanted. Satan fears confession. Can you imagine the confession ya huyo mzee ilifanya familia yake yote ikombolewe. Familia mzima ikombolewe. Hata kuna familia ya mapolitician fulani. I will not mention where. Wakati walikuja kunivisit, mama yake akainsist anataka kuongea na mimi. Ndio alidisclose kitu ambayo ilikuwa kwa hiyo familia ambayo ilikuwa very deep. Ya kwamba neighbors walikuwa wanapigania leadership, neighbors. Since the beginning, since wakati wa wazee, wazee wale walikuwa na lead community. Sasa wazee walikuwa wanashindana ni familia gani ita produce chiefs wengi. Sasa kila mtoto akizaliwa anagangwa ili awe top leader. Sasa ni kama walikuanga wanabishana. Hadi wakati mambo yamekuja yakadevelop, kukaanza kutoka huko magavana. Kukaanza kutoka maseneta in both two families. Sasa wakafanya oath. Hiyo oath ilikuwa oath moja kali sana. Aliniambia ilichinjwa zaidi ya mbuzi 100 kwa mlima. Wakifanya oath.
Mbuzi 100.
Mbuzi 100.
Ikamwaga damu.
Yeah.
Wale familia wengine, ile familia ingine nao wakachinja mbuzi zaidi ya 100. Wakasema tunapimana nguvu. Yule atashindwa nguvu, every leader mwenye atatoka huko, at the sea will cut their throat. Hiyo ndio ilikuwa the covenant. Sasa kama ukishindwa, kama hii familia yenu ndio itashindwa, covenant ya wale iwe iko na nguvu kualiko. Nyinyi mmeshindwa, any leader mwenye atatoka huko, the sea will cut their throat. That was the covenant. KG, Hiyo familia imeruhusu watu.
Kupitia kwa damu. What?
Mtu akikalia kiti hivi ya leadership, amalizangi miezi 3. I'm telling you the truth. Amalizangi miezi 3. Akikaa sana.
Unajua Kenya ni werevu. Washaanza mahesabu, washaanza kuangalia ni nani huyo.
Akikaa sana.
Ni nani huyo?
To realize these things are very heavy. These things are very heavy. Na hiyo si familia moja nimekutana nayo politically. There is still another one ambayo nilipata politically. There is a certain covenant operating ambayo iko na limitation, watu hawezi ingia into governorship miezi fulani. Hawezi pita miezi fulani into governorship. Sasa when this lady alitoa hii siri, I knew exactly now what to do, kwa sababu already nimepata clue. Do you know ni rahisi sana, KG, kupambana na a demon wakati umeshaijua ni demon ya aina gani? Siwezi fanya hii iwe doctrine because there is power and authority. Si lazima ujue mapepo, si lazima. It's not a must. Sasa sitaki ati nakuonyesha ati you are weak ama mapepo haziwezi toka kwa sababu usijui. But me, I being in the field of deliverance, I can tell you when you realize a demon, manifestation ya hiyo demon inakuanga tofauti sana na deliverance ya hiyo mtu inakuanga tofauti sana.
Sasa mbona umetuambia ile ya governorship, ile ya mbuzi 100?
Sasa Nimekuambia hiyo ya governorship kwa sababu hiyo familia ilikuwa healed the moment huyu mama aliconfess exactly what happened na ni nini kinakulanga familia.
100?
That confession ndio iliwa set free.
Oh. Si pia waliconfess wakiua hizo mbuzi?
Unajua sasa hakuna mtu alijua. Nobody knows. Sasa familia inapitia kitu ambayo hawaelewi the source.
Yaani inamaanisha kwa mbuzi waliconfess. Pia huko wamekuja wameconfess. So there is power in confession.
Of course, because now when they confess, I know what to do. Wakiconfess, wamenifungulia mlango niweze kuingia.
So, kumaanisha kwa shetani ni uconfess, kwa Mungu pia uconfess.
It is confession. Na tukiendelea deep, you'll be able to see how confession happens and how serious a confession can be.
Tupeleke nayo.
So, shetani ogopa confession because it discloses the enemy's formula. Mtu akiweza confess kitu ambayo ilifanyika kwa giza ama kwa ulimwengu wa giza, ameshafungua mlango. Sasa unajua vizuri shetani utadeal na yeye namna gani, aliingililia wapi. So you know how to close that door. You know how you can enter and set people free within that family. That's why Satan fears confession. Now, confession pia ina disclose the secrets. Zile secrets ambazo ziko in that kingdom of darkness, it has already disclosed. Let me give you an example. One day pastor rafiki yangu, sitataja alikuwa wapi. Rafiki yake akatoka mbali huko interior. Akakuja akamwambia, "Nataka kuconfess kitu. Nimekuwa into secret cult miaka mingi sana." Kwa mwaka alikuwa anapeana washirika 10. Kwa mwaka alikuwa na sacrifice 10 members per year.
Sacrifice 10 members per year.
Per year.
What?
Sasa aliteseka na ministry, anaomba, anafunga, watu hawakuji church, frustration, hakuna pesa, yani hakuna kitu inawaka. Na amekaa kwa ministry over 10 years. Nothing is working. Nothing is working. So one day akauliza bishop fulani, rafiki yake, "Si mnipe siri, siri ya kufaulu ni nini?" Bishop anamwambia maombi, Ai, anamwambia hii maombi nimeiomba.
Tulia. Nyenyekea kwa Mungu.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu, omba. Sasa anashindwa, nimeomba, nimekuwa mwaminifu. One day bishop akaona kweli huyu pastor ako interested na kujua siri. Akamwambia tupatane kwa hoteli fulani. Wakapatana kwa hoteli. Akamwambia, "Nitakupa washirika. Unasikia? Nitakupatia washirika wale unataka. Na wewe huo unanipatia washirika 10 kwa mwaka.
Sasa huyu pastor anafikiria pengine huyu pastor atanipatia vyombo, niende nifanye mikutano, watu waokoke, watu wakiokoka, naambia washirika 10, sorry, naambia washirika 10 waende kwa huyu pastor.
Washiriki huko.
Juu sasa si anataka washirika 10 tu.
Yes.
Hiyo ni kidogo. Kamuuliza, uko tayari? Uko tayari kabisa tufanye contract? Bishop alimtolea kalamu na akamwekea karatasi hapo. Akamwambia, shika hiyo kalamu, nisainie hapa. Kalamu ni ya button. Si ni kufinya tu utoe alafu sign. Do you know alifinya hivi, badala ya kalamu kutokea chini, chini palitokea kakitu kanakaa kama ka cotton. Ka cotton ni kama kafedha. Kakatokea hapo, kakachomoka karefu. Lakini hapa upande alipofinya palitoka kasindano kakamdunga, katoka damu. Vile alifinya hivi. Sasa bishop akamwambia, unaona hapo mwisho, unaona pako na cotton, gusisha hiyo damu nisainie hapa. Hapo una sign na damu.
What?
Alitetemeka, akasaini na damu. Sasa Damu yake.
Damu yake? Lazima usaini na damu.
Yeah, lazima usaini na damu. Aya, akasaini. Alipo sign, unajua kuna mambo mingi ni kugusisha tu na kupaka hivi. That is a covenant now. Brand ni covenant. Na hakuna covenant strong kama ya damu. That's for another day. That's a covenant now. Na hiyo covenant imekuwa sealed na damu. Sasa bishop akamwambia, from now umenijoin. Hakuna mambo ingine, umenijoin. Sasa ili nione kama uko serious, nataka unipatie mtu mmoja wa kwenyu. Yoyote tu nipatie. Sasa akamuuliza, nikupatie aje? Bishop akamwambia, relax, nikutaja tu. Ukinitajia ni hivyo tunamaliza. Taja tu mmoja. Do you know alitaja brother yake? Kutaja tu, bishop akamwambia, ni hivyo sasa, enda nyumbani, nimekupatia kile ulikuwa unataka. Na ni kutaja tu ametaja. Kabla afike kwake kwa nyumba, brother yake alikuwa amegongwa na gari akapondwa kichwa ikaisha. Kutaja tu. Juu sasa covenant imeshawekwa na damu. Sasa pale ukitaja kitu chochote, uko already in that In that cult.
cult.
Sasa ile wakati amepeana washirika, amepeana washirika, amepeana washirika, akaambiwa sasa lazima u renew contract, aka renew contract na kijana wake, akakaa, aka renew contract na kijana wa pili. Akakaa sasa akaambiwa contract ana renew na bibi yake, akasema hawezi peana bibi. Akasema sasa nitatoka nje.
So this signing ama this contract ilikuwa signing na confession na blood.
Confession and blood.
Blood.
Sasa unaona vile tu that confession alimake.
Na akasign.
Ninapeana brother yangu. Just speaking, confessing.
Na kusign blood.
brother yake Wakapata access yake. Unaona kwanza access. Sasa access number 2 ya confession, aliamua sasa atakuja atoke nje aconfess. Aseme amekuwa kwa hii kingdom, hivi ndivyo alikuwa anafanya, na anataka kubadilika na kila mtu ajue ukweli, hiki ndicho kilikuwa kinafanyika. Walifanya interview ya kwanza akiwa ameangalia side nyingine, watu wa kamera wamuoni. Watu wakastuka, akafanya ya pili, watu wakastuka. Sasa ya tatu akasema sasa nakuja kureveal uso yangu. Kureveal uso yangu, mjue mimi ni nani. Nikitaka kufa nikufe. Vile alisema hivyo, nilijua hata ataamka. Ati anakuja kuconfess kesho. Zile vitu zote ameongelea na vile hiyo ufalme inafanyanga kazi, anakuja sasa kesho achukuliwe kwa hiyo interview sasa uso yake ikiwa on. Ajionyeshane yeye ni nani, aconfess. Hiyo usiku alilala damu ikaisha. Alilala hivi damu ikaisha. Because Satan fears confession. Wakati aliongea hiyo mambo yote akiwa amefunga uso, Satan was not threatened at all. Lakini hapa alisema anakuja kuconfess. Hey! Mara moja damu ilimuisha hiyo usiku hakuamka. Satan fears confession. Na confession kwani ni nini, KG? Si ni kuongea tu kitu.
Mdomo.
That is how powerful words can be from your mouth. That is how powerful words can be in someone's mouth. Sasa hatuongelei confession tu, tunaongelea confession and declaration. Declaration ni nini? Declaration, it is to announce a firm decision. That is to announce the firm decision. Hiyo ni dictionary. But spiritually, it means to announce the authority. To announce the authority. Hiyo ndio inaitangwa declaration. So you cannot do declaration without authority.
Any declaration you give out minus authority, it is useless and it is weak. Ndio maana president akiongea, akifanya declaration kama ile ya curfew, alideclare curfew from 7 effectively the same night 7, kila mtu awe kwa nyumba. Yeye uliona akihangaika ku make sure umeingia kwa nyumba? Yeye hakuwa anahangaika.
Yako huko. Hata unaweza mpata labda saa nne ako huko kwa barabara.
Watu wale walikuwa wanahangaika ni askari sasa ku make sure ile order imekuwa fulfilled, because declaration is delegating the authority ama declaring the authority.
Inafanyika.
That is what is called now declaration. Hapo ndipo sasa tunakuja kwa the tongue has power of life And death.
and death.
Power of life and death. Can you imagine when you declare, you declare something and you dispose a certain authority? And spirits know who you are addressing and they know the authority that you carry. Sons of Sceva, Biblia inaongeanga about vijana walikuwa wanaitwa Sons of Sceva. Waliona Paulo na Peter wanakemea mapepo, wanasema, "In the name of Jesus, come out." Wakasema, "Ah, vile Paulo huwa anadeclare, tutadeclare hivyo hivyo." Si ni kudeclare tu?
Si ni kuongea tu.
Si ni kuongea tu, kutaja tu jina la Yesu, kutaja damu ya Yesu. Kaenda kwa barabara. Hapo hapo wazimu akajitokeza. Wakasema, "Ah, thank God hata wazimu amekuja." Wakamwangalia, wakasema, "In the name of God of our apostle, come out." Maandiko inasema waliraruliwa manguo na wakaenda nyumbani while bleeding. Naked and bleeding. So declaration is not just declaration. Naambianga watu declaration requires authority and authority comes from knowledge. Kenji, wacha ni clarify kitu hapa ili mtu anielewe. Prayer does not give you authority. Prayer cannot give you authority. Prayer gives you power. Authority comes From knowledge.
Rudia tena. Rudia tena.
Prayer gives you power. Prayer can give you power, but it cannot give you authority. Authority comes from knowledge. The knowledge of the word of God. Mtu akikuja akiletwa kwangu akiwa demon possessed, mimi hawezi nichapa. Hata kama unachapanga watu kwenyu hadi mnamfunga, mkimleta mbele yangu hawezi nichapa. Because I carry the authority. Even that demon knows there is authority I carry. Ile authority si ya power, ni authority ya hizi demons zinajua ninawajua. Ninajua vile wana operate and I know even how I can weaken them. Carrying that information itself gives me authority. Carrying that information. So authority watu wanafikirianga ati ni power. Ili unaambia demon come out, ati inatoka. That's not authority. Kenji, somebody who carries authority anaweza angalia somebody demon possessed macho kwa macho tu, pepo litoke. Pepo linatoka kwa nini? Limeelewa Kenji anatujua. Anajua vile tunafanyanga kazi. Anajua hata vile tunaweza kuwa weakened. Sasa huyu, we will bow down before him. That is the authority. Sasa you cannot do declaration minus the authority. And the authority does not come from prayer. The authority comes from knowledge. Ndio maana unasikianga, "And you shall know the truth, and the truth shall set you free."
Yes.
What sets you free? It is the truth. So the truth itself, it is enough authority to set you free from whatever is holding you. Hiyo peke yake ni enough authority. Nirudi pale pa confession kidogo. Pale pa confession kidogo nikirudi, confession is one of the ways Satan covenants people. Confession is one of the ways that Satan covenants people.
Yes.
Do you know, KG? This is the way Satan can covenant you. Kuna covenant through blood. Kuna covenant through eating. Kuna covenant through dreams. Kuna covenant through sex. Kuna covenant through association. Kuna covenant through money. But the highest form of covenant, it is when you are asleep. Number two highest form of covenant, it is when you asked something and you respond. This is how you know you are very strong spiritually.
The day utaona shetani amekujaribu aja kupata, lakini unaona tu vitu fulani, kama kwa ndoto una scream screaming, ama mtu anakuuliza swali unajibu, that itself is a form of covenant. Wamerealize how strong you are. So they want you to confess, because when you confess, you have answered them. Confessing is agreeing with them. Ni kama ile series tulifanya saa. Mnaweza pitana na mtu, mtu akuulize ni saa ngapi? Ukijibu ndio utajua hujui.
Inaanzia hapo.
Sasa mtu ataona, ah, si nikujibu tu. Huyu mtu anajua first you are very strong spiritually. So the only thing they can do ni kukuask a very normal question so that you may agree. Wewe vile umejibu, si kujibu tu alikuwa anataka. Alikuwa anataka akikuuliza swali you respond. That confession, it is called agreement now spiritually. You have agreed. So that spirit umeipea access. In a dream ndio maana unasikianga watu wale wengi wanaongea. Hujaisikia watu wanaongea, mtu amelala na anaongea. Na unasikia kabisa ni kama wanafanya conversation.
Wapo.
That is a form of a covenant. Covenant through confession while you are asleep.
Mtu anaongea na analala saa hizo.
I'm telling you. Na unajua kuna ile ya ndoto. Ile unaonanga huyo mtu ni kulala. Lakini kuna rafiki yangu kitambo.
Nasikia mwingine, wachaneni na mimi, mnataka nini? Endeni.
Endeni.
Siwataki huko.
Endeni. Hata afadhali hiyo. Kuna ile unasikia ni conversation. Nasikia acha tukatakata hiyo ploti tuuze. Tuuze tu yote. Hakuna haja tubakishe. It's a confession huyo mtu anafanyishwa. Anakuwa forced into confession through dreams. And that itself, it's a form of covenant. And don't joke with the covenant of agreement. Saa hii nikiweza kukopesha pesa na tu agree, hakuna mtu ako hapa, hakuna mtu anatuona, lakini nikikataa kulipa hiyo ndeni utaniharass sana. Unaniharass kwa nini? Because there was agreement. I spoke and you spoke. Si vile naweza kukopesha na usiongee. Usiongee, utasema utanilipa lini. Na usiongee utarudisha ama utarudisha. Siwezi kuharass because hata nikikupeleka kotini utasema I did not say it. I did not say it. That's why ukienda kwa mchawi, kama wewe ni bubu, mchawi hata kusaidia. Bubu hawezi enda kwa mchawi. Bubu hawezi enda kwa mchawi. Bubu hawezi enda kwa mchawi akiwa ameandika written note. Ati, hivi ndivyo nataka. Hawezi. There must be agreement.
Mchawi anataka muagree, uconfess, uongee.
Wewe mwenyewe uelezee unataka nini, si yeye aseme. Wewe mwenyewe ujisemee unataka nini. Na yeye mwenyewe aikuingize into confession as well. There will be communication. There will be confession. There will be spoken words. Whatever you speak that day and whatever that which you speak today, in that day, it will happen. That is the power of tongue. Sasa spirit zile za hali ya juu sana, mapepo zile za hali ya juu sana, zinatumia tu mdomo.
So mganga anataka uconfess na uongee, udeclare.
Yeah, you declare.
Na ni hivyo.
Na ni hivyo.
Ndio maana anakuambia sema mtu anataka ufanyiwe nini?
Ehe. Huyu rafiki yangu.
Sio yeye aseme.
Ehe, si yeye aseme.
Ni wewe.
Wewe mwenyewe useme.
Wow. So our tongues has power.
The tongue has power. Whatever you confess out of your mouth, you must be very Careful.
careful.
Hebu angalia hapa, ati maandiko yanasema at the mention of the name of Jesus, demons bow. At the mention. Mention. So there is mentioning. Even Satan knows the power of confession. Mentioning. That confession. Mentioning.
Nasikia hata kotini unasikia leo ni mentioning.
Hata kotini is the same. Koti ina associate conversation. You speak, the judge speak. There must be confession that is happening. That confession ni spiritual transaction ambayo inafanyika. Spiritual transaction beyond physical. It is a spiritual transaction that is happening. At the mention of the name of Jesus Christ, demons shall bow. At the mention. Meaning, if you confess well, you will live a victorious life. If you confess well, you live a victorious life.
If you don't confess?
If you don't confess, you live defeated. You live defeated. The authority of declaration, the power of declaration is in authority. Sasa wacha tuingie ndani kidogo. Areas you need declaration over. Because declaration is very powerful. There are areas that you need declaration over.
But hata before fika hapo, nimewahi mtu mmoja akisema eti why is it that time yenye unaongea mabaya ndio ana happen, mazuri ya happeningi? Hivyo ndio alikuwa anauliza.
It's mentality. That is in mentality. Because mimi wakati wote naongelea mazuri huwa yana happen.
'Cause kuna tu watu hapa nje wanasemanga mimi nikiongea tu mabaya ndio yana happen, mazuri nikiongea yafanyike. Kwani shida iko wapi?
Unajua, that's another deep thing. Kwa sababu kuna mtu ambaye whatever they speak, they don't know they carry authority of tongue. Na authority of tongue differs. Authority of tongue, KG, si ya mtu ameokoka tu. Hata mtu hajaokoka.
Ndio.
Kuna mtu akikwambia kitu itakufuata. Nimewahi ona conductor akiwa amekataa kurudishia mtu change tukiwa kwa matatu. Akamwambia, "Uleti change yangu? Yangu huwezi enda nayo." Akamwambia, "Yangu hata vile umeweka kwa mfuko huwezi fika nayo TRM." Hata alimtajia. Na ni mzee tu. Naongea ati spiritually with spiritual perspective ya wokovu.
Hapa TRM Tu hapa.
Si spiritual perspective ya wokovu. Uh-uh. Kabla tufike hapo TRM, Hiyo gari ililimwa mbele na nyuma.
TRM. So hiyo pesa
Ile hasara iliingia hapo ni nyingi hata kuliko ile change ya kurudisha.
Alafu
Wazazi wale wengi wetu hata hawajaokoka. Lakini wale wengi walikosana na wazazi, mzazi akatamka neno tu very simple, na hiyo neno limekufuata.
Imagine.
Umejaribu kuombewa, haibadiliki. Na mimi huambia hata washirika wangu, kama ulikosea mzazi na akatamka maneno fulani na amucommunicate tena, kile kinakufuata after kukuombea, enda nyumbani, omba msamaha.
Kwa ule mtu.
After nimekuombea, the next thing, enda nyumbani, nyenyekea, omba msaada.
Akusamee tu.
Usifikirie ati mimi nitakusaidia on that.
Aconfess tu nimekusamea.
Just go, humble yourself, omba msamaha. Yeah.
So akiconfess tu nimekusamea ni hivyo.
Ni hivyo.
What?
Spirituality is withdrawn. Vile alideclare, it was written in the atmosphere what has been declared. Na vile atadeclare to cancel, it will be written in the atmosphere as well. It has been cancelled. Sasa huwezi kuja kwa pastor ati kuna maneno mama yako alitamka kwa sababu wewe ulimkosea. Unajua kuna ile mama anaongeanga na uchungu juu ya juu kweli ama kwa against you. Lakini wewe mwenyewe uliona uchi wa baba yako, ulikata shamba yake ukauza kama hajui, ulitoroka na title deed. Bana, hiyo go nyenyekea. Confess your sin there. Humble yourself. Ask of forgiveness and you will be forgiven.
Then rudi kwa pastor.
Then rudi sasa kwa pastor, mambo yatakuwa mazuri kabisa. That's the right way. Now, there are areas you need declaration over. Because hii ndio itacover sasa the entire thing. Number one, you need declaration of a covenant. KG, kama kuna kitu very strong, there are things called covenants. In every family, there are many covenants that rule the family. There are many covenants that we don't even know that govern families. Some of those covenants existed before hata tuzaliwe. Those covenants have been there, active, working against people's life. The only way you can challenge those covenants, it is by declaration. Do you know every victory yenye Biblia imetupatia, we can receive it if we declare it? Ndio maana maandiko inasema, niguzie kidogo about the covenant. Maandiko yanasema Jesus Christ became the curse. He redeemed us from the curse. Jesus Christ redeemed us from the curse. He became our curse, and cursed is the one who is hanged at the cross, so that we may enter the covenant of Abraham. Sasa Yesu alikuwa anataka uwe disconnected from the covenant of your own family and you enter a new covenant yenye alileta kwa msalaba. And that covenant is Abrahamic covenant. Abrahamic covenant ni you will be blessed. Whoever will fight you, God will fight them. Your descendants will be as many as the stars of heaven. That is the covenant yenye Mungu alipatia Abraham. Your work will be blessed. I'll fight your enemies. That covenant ndio Yesu anataka tuingie sai. How can you do that? You can do that by declaration.
That is where now you engage declaration and you say, I declare from now, I'm not of the covenant of my forefathers.
Yes.
I denounce the covenants of my forefathers.
Yes.
I denounce the covenant of tradition and I enter the covenant of Abraham. So you are doing declaration. That declaration, it is spiritual transition. You are transitioning.
Okay.
Na naambianga watu hakuna maombi ambayo yako na nguvu kama maombi ya declaration. Because declaration, uombi kitu hujui. You are declaring what is written in your constitution.
Yes.
Hapo una behave kama a wise lawyer ama a qualified lawyer.
Yes.
A qualified lawyer si kama Mutuse. Aendangi kwa koti, aelezeangi ati koti huyu mtu aliibia huyu na kuna mahali imeandikwa ni vibaya. Jaji atauliza ni wapi? Atamwambia, my learned friend, quote the sections of the constitution where it is written huyu mtu ame break the rule.
Yes.
Kama huwezi quote hizo sections, Wewe huja qualify.
wewe huja qualify.
Inamaanisha unaongea ukweli ndio, but you don't know the constitution, so you don't have authority of what you are declaring.
You must quote.
You must quote.
Yes.
Before you say what you are saying, you must give a backup, because that is what gives you now authority to declare. Na backup yako ni nini? Constitution. Ndio maana unasikianga, my lord, huyu mtu kipengele fulani ya constitution inasema hivi na hivi, Ameenda against hicho kipengele.
na hivi.
So lawyer nguvu yake is in declaring the authority of the constitution. So declaration inakuanga powerful when you are backing it out, when you are backing it up with the constitution. And you see, our constitution is the word of God.
As Christians.
Sasa, as Christians now, as Christians, is the word of God.
Yes.
In the other kingdom, their declaration is in the constitution of their own kingdom. Kwa sababu kila kingdom iko na constitution.
Yes.
Kila kingdom iko na constitution.
Yes.
Mchawi anafanyanga according to constitution ya kwake.
Yao.
Ukiona anaenda akichant, anaenda akichant, akienda, anaenda achant vitu zake. Anachant the formula yenye amepatiwa. The formula that is written.
Yes.
Na mchawi yoyote ambaye hawezi fuata constitution yao ni mchawi very weak. Wa kusoma soma hapo material, ati recipe. Hapa tunafanyanga aje, huyu haja qualify. Lazima hizo vitu ziwe kwa fingerprint.
So as a Christian, I must declare the word of God.
The word of God is what gives you authority.
Hiyo sasa ndio backup yangu.
Ndio maana nilikuambia sasa declaration ni kazi bure if you don't have the knowledge. Because it is the knowledge that will give you authority when you are declaring. Mchawi lazima aelewe katiba ya huko, constitution ya huko huoperate aje.
Yes.
Wewe kama uko into secret cult, wakati unaamka usiku wa manane, Friday, unaambiwa uvae nguo za black, uanze kuchant.
Ama za red.
Unaona, ama za red. Unaona uko na formula. Formula umepewa.
Na lazima uoperate hivyo.
Lazima uoperate hivyo.
Ndio ukubalike kwa hiyo kingdom.
Ndio ukubalike kwa hiyo kingdom.
Tunaenda unavaa suti unasimama.
Kwa hivyo hutaanza ati kuchant maneno yako tu. Ile maneno unachant haitakuwa na nguvu if it is contrary to the constitution ile umepatiwa ya that kingdom. In the same way, so that our words may become powerful, we must have the knowledge of the constitution called the word of God. Hiyo ndio inatupea sasa authority.
Backup.
Look at this authority. KG, look at this authority.
Yes.
Ati I declare to every covenant that I have been set free from it and have been given a new covenant at the cross. Ninaingia agano la Abrahamu, agano jipya.
Yes.
As it is written in the word of God.
Yes.
That is what is giving you authority. Inafanya maneno yako yawe na authority.
Na power.
Na power.
Yes.
By the way, hiyo declaration nafaa hata nikutumia. Nashinda nikisema nitakutumia, nitakutumia.
Nitumie.
Nakutumia hata saa hii, saa hii tu.
Nitumie.
Nakutumia tu saa hii, saa hii.
Ĩni.
Ehe, sasa tunaongea ukiwa nayo.
Oh, Nitaangalia kwa simu.
Already uko nayo. Already sasa uko nayo. Already you are declaring what is written. You are not just declaring maneno yako yakiwa hayana backup. Maneno yako yanaongea yakiwa na backup ya whatever you are declaring. So you must declare against covenants.
Yeah.
You can win covenants by declaration.
Okay.
Every time you are declaring of a shift from the covenant of your forefathers, from every covenant you have been indulged into, and you say which covenant you are entering, una announce Words with authority.
Yes. Yeah.
You are announcing words with authority. Na nimesema covenants, mtu anaweza kuwa covenant and their covenants through dreams. Mtu aliota wakifanya sex, that's a covenant. Mtu aliota akikulishwa nyama, that's a covenant. Mtu aliota akizungumza na waliokufa, that conversation, it's a covenant itself.
Yaani ongea na spirit.
Na by the way, kama kuna covenant strong zaidi ni covenant ya sex, physical sex, ama in a dream, ama covenant ya mtu akikula, ama covenant ya damu.
Okay.
Hizo covenant, they are very very strong. So in case you realize you have been in covenant, you have been covenanted either through dreams, dreams zako tu zinakuanga za kuku covenant, through sex, through eating. Kama pengine umewahi kuwa into relationship na mtu na huyo mtu alikuwa kwa ulimwengu fulani yenye una doubt na una feel through that sex there was a covenant, ulienda ukiisha ukaisha, maisha yako ikaisha na yeye yake ikapanda na mkaachana since that day. That's a covenant that went through. All these covenant, you can challenge them by declaration.
Okay.
If you declare against those covenant with the backup of the word of God, you are going to experience victory.
Yes.
You are going to experience victory.
Yes.
So lazima uanze kuconfess by the backup of what gives you authority ya hiyo confession, so that you may be able to resist.
Yes. Yes.
Yeah.
The power of declaration. You must declare, yes, but you must have the backup, which is the word of God. If you don't know the word of God, you cannot declare a thing.
You cannot declare a thing.
Because hata utadeclare aje na hujui the word of God?
You will declare, but your declaration will be powerless.
Weak.
Very weak.
Let's say weak.
Without base. Haina base. So Galatians 3 13 and 14.
Yeah.
Hiyo ndio inakupatia nini? The base. Inasema nini? You are redeemed from the curse. Jesus became the curse.
Yeah.
That you may enter a new covenant of Abraham. Ama that you may enjoy the blessings of Abraham.
Yes.
The blessings of Abraham is a new covenant. So unafanya declaration with a backup of your statement. Shetani hatawahi pingana na kile unajua kimeandikwa.
Kama tu judge.
Yes, kama judge.
Hawezi pinga chenye unajua anajua unajua chenye imeandikwa.
Yes. Yeah. Hatawahi pingana. The moment you declare what is written, Satan has nothing else. Na wacha nikuonyeshe mahali Wakristo tunakoseanga. Yesu alifunga 40 days and 40 night. Ninafikiria akitoka hapo shetani hata angemkaribia.
By the way, moto.
Ile presence sasa angekuwa na baba.
Ni moto.
Sasa that is what we think. Lakini anamaliza hivi, mtu wa kwanza kuja shetani. Shetani hata akumbuki huyu mtu amekuwa maombi, hata notice. Anakuja kutafuta nini? Anakuja kupima the knowledge.
Akili.
Anamwambia si uko njaa, badilisha hii jiwe iwe ni mkate.
Yes.
Anamwambia it is written.
Imeandikwa.
The constitution ndio anamquotia. So shetani ana move from that because constitution imetajwa. That's a declaration that has authority. Huyu mtu ile authority ako nayo ana declare what constitution says.
Yes.
And I cannot go against that constitution.
Yes.
So huyu ni lawyer ambaye ako qualified, siwezi manipulate. Anaenda step 2. Tupande kwa hii ghorofa, mnara, jiangushe. Maandiko yanasema malaika watakushikilia. Anasema It is written.
It is written.
Constitution anaijua vizuri sana. Mwisho anamwambia bow down. Niinamie tu nikupe hiyo tajiri. Akamwambia it is written.
Written.
Finally maandiko yanasema nini? Shetani akajipa shughuli, akamwacha.
Yes.
Praying, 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 praying while you don't know your constitution is wastage of time.
The word of God. Tafuta knowledge first.
It is wastage of time.
Tafuta knowledge. Yes.
Ndio maana naambianga watu declaration prayer is powerful than normal prayer.
Rudia tena.
Declaration prayer is powerful than just normal prayer.
Hapo watu wanasema unawachanganya. Kwani kuna normal prayer?
The normal prayer is the prayer you pray generally.
Oh.
You don't have to back up the word of God concerning ile area unaombea.
Okay.
Nikirealize my issue is curses. Lazima nijue what my constitution says about curse Yesu alizifanyia nini? That is what I can quote to Satan while I'm praying. Mimi natakanga area yoyote yenye naona defeat. I know what constitution says. Yesu alifanyia nini? So when I go to pray, I remind Satan.
Yes.
I just remind him. So I keep on reminding him by quoting it more and more. And ingie kwa akili yangu. The constitution says I'm not under the curse. I was redeemed from the curse. He became the curse. That I may enter the covenant of Abraham.
Yes.
Sahi niko in a new covenant.
Yes.
Covenant za baba yangu haziwezi nifuata.
Uliacha huko.
And they have no authority because I know what it is written about me. I know which covenant nimeingia.
Lakini si eti haziko, ziko.
Ziko.
But hazina power juu yako.
Saa hii sasa zinajua I know I'm not of that covenant.
Yes.
So wakati ninaachana na hizo covenant, ninaziacha. I remind them why I'm leaving them and which covenant I'm entering. Because kama ninatoka kwa covenant moja na siingii kwa ingine, it means my life is vacuum.
Yes.
Another covenant must replace when I'm coming out of a certain covenant.
Yes.
Angalia gari. Gari ni kubwa kuliko mtu. Gari ni kubwa kuliko mtu. Lakini mtu kwa jina traffic akifanya mkono hivi inasimama. Anaweza kaa hapo akiwa ameisimamisha masaa.
Na hakuna kitu unaweza fanya.
Kwa nini unasimamisha hiyo lori? Kwa sababu unajua huyu mtu anajua constitutionally anafanya kazi namna gani, na ukienda against his constitution ni wewe utaumia. Shetani anakaanga hivyo. Shetani anakaanga kama ni mkubwa, kama ako na nguvu, but somebody who knows his constitution well, he carries authority ya kuambia shetani, this one si kwetu. Hapa si kwa afya yangu. Hapa si kwa afya ya watoto wangu. And Satan can do nothing about it.
Yes.
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko well informed. That is number one, covenant.
Yes.
Declaration against covenant.
Yes.
Number two, declaration against altars. You can defeat altars through declaration.
Yes.
In fact, kitu ile easy sana KG ku overcome through declaration ni altars. Na sijui kwa nini hizi vitu zinasumbua watu hivyo, ati altars, altars, pastor madhabahu za. These things are very small. Na nimefunza miaka mingi sana about how to overcome altars and how altars operate. KG, wacha nikuambie kakitu pengine leo utashika kakitu leo.
Yes. Niambie.
Maandiko yanasema mbinguni vita ikatokea.
Yeah. Yeah.
Shetani alifikiria nitajiinua zaidi ya Mungu. I will enthrone myself above God. So alijiinua. Maandiko yanasema while he was still thinking. Hakusema, ni kufikiria tu. Shetani alifikiria tu, alikuwa zake akafikiria. While he was still thinking, vita ikainuka mbinguni. Angel Michael, malaika wa vita mbinguni, akajua ni nini huyu mtu anafikiria. Kabla indelegate, tutapigana na yeye tumteremshe chini.
Yes.
Vita ikatokea. Sasa shetani na malaika wale walikuwa wanataka kuenda against God, wanapigana na malaika wa Mungu, Angel Michael and the team. Wakapigana. Maandiko yanasema Satan did not resist. Satan and his angel did not resist. Yani hakuweza kutoboa. Akateremshwa chini and he was defeated. Sasa KG, hiyo vita unaona kama ilikuwa aje?
Eish. Hii ilikuwa kubwa kuliko hata ya Ukraine na nini.
Bas, mapanga nini. Sasa hapo unaona kama ni kung fu nini, kung fu ni.
Hizi zinakuanga swords. Hizo ni maswords. Kaka.
That's what I thought until I read the Bible. Do you know Satan was defeated through confession?
Really?
Now let me show you, KG. Do you know how malaika hata hawakusimama? Unajua hata hawakutumia any weapon, hata panga hawakuinua. Hakuna hata silaha walitumia.
Imeandikwa
Do you know mikono yao hawakutumia? I'm going to read it because mimi kila kitu yangu huwa na backup na neno.
okay.
Sitakangi kuongea vitu zangu.
Tuprovia hapo.
Sitakangi kuongea vitu zangu. Hawakutumia kitu chochote. Hata silaha, hata mikono yao hawakutumia.
Hata zile swords. Okay.
Wacha tusome walimdefeat aje. Revelation 12:11. Wacha niguzie hako kidogo.
Yes.
Revelation 12:11.
Yes.
Revelation 12:11.
Yes.
Wacha nikuje hapo. Hapo naenda tu bio bio.
Hiyo simu ni ya nguvu, si uniachie.
Revelation 12:11. KG.
Eh?
Aya, wacha uone.
Then I heard the loud voice saying in heaven. Now acha nianze hapa juu. Sitaki kusoma yote.
Lazima neno, lazima back up na neno. Kama hajui neno, hawezi tuambia kitu.
Kabisa. Siwezi sema kitu. Siwezi sema kitu.
Twende nalo. Si hatuna haraka.
Acha nikuje hapo.
Si ni watu watulivu.
Yeah.
Kuna watu washajua hapa tunanga haraka. Wao wana comment wanasema si hatuna haraka ba. Tupe chenye uko nacho. Huwezi tupea nini pilau na ina vitu zote.
Revelation 12, nianze verse 7. Acha nianze verse 7. Maandiko inasema, and war broke out in heaven. And war broke out in heaven.
Heaven.
Michael and his angels fought with the dragon. The dragon now Satan. And the dragon, ingine inamuita serpent. Ingine inasema Satan. And the dragon and his angels fought. Sasa unaona vita imeanza, fought. Kwa hivyo wewe picha yako ni vita sasa, sword.
Mangumi, Kung fu.
But Satan did not prevail, nor was a place found for them in heaven any longer. So the great dragon was casted out. That old serpent, sasa inaitangwa old serpent, called the devil and Satan, who deceived the whole world. He was cast to the earth, and with his angels were cast out with him. Sasa wacha tuone verse 11. Walipigana aje? Walimanage aje? Sikia sasa. And the angels of God, they overcame him by the brand of the Lamb and by the words of their testimony. Na acha nirudie tena. They overcame him by the brand of the Lamb and by the words of their testimony. That's how they overcame him. That's how angels of God overcame Satan. By the brand of Jesus Christ and by the words of their testimony about God. So the more they were declaring the supremacy ya hiyo damu ya Yesu, the more Satan was becoming weak and weak and weak, hadi akateremshwa chini. Without a weapon, without a sword. They overcame him. Sasa tuko na record ya damu ya Yesu Kristo tukideclare ni nini kinafanyika. Record iko mbinguni. Hiyo record ilianza na nani? Na malaika.
By the way, nikuulize swali. Na hii watu wanakuanga wanajiuliza tu maswali. Wacha niulize kwa sababu yao. Mtu ako like, Yesu alizaliwa hapa duniani.
Good.
Mtu kama sisi. But Satan akamjaribu. Now, ndio huyu shetani amjaribu. Already alikuwa ashafukuzwa. Na ukisema damu ya Yesu, na Yesu alizaliwa akapatana na shetani hapa. Satan hapa kulienda aje?
Ndio maana kujua neno kwa undani huwa ina relief mtu vitu mingi sana. Acha nikujibu na verse.
Kwa sababu alipatana hapa.
Acha nikujibu na verse.
Akifukuzwa?
Hawakupatana hapa.
Yesu alikuweko.
Hawakupatana hapa.
Ni watu wanauliza.
Acha tuangalie neno.
Yes. Tukingoja neno, watu wako like, Apostle, are you sure about these things?
Sasa KG, Yesu kuja hapa duniani haikumaanisha ndio Yesu amezaliwa. Yesu kuzaliwa na mwanamke Mary haimaanishi hapo ndipo Yesu alizaliwa.
Umemuita mwanamke, umuite Mama Mary.
Mary aliyemzaa wakati alizaa Yesu haimaanishi sasa hapo ndipo Yesu amezaliwa.
Kuna wengine wamuitanga the mother of the Savior. Mother of the world.
Tunaweza muita tu ni sawa, the mother of the Savior ni sawa, The mother of Jesus ni sawa, But Mary.
Of the world. Any.
Jesus came here on earth in form of a man. Kwa nini KG? Maandiko yanasema heaven is given to, heaven belongs to God, but the earth has been given to the sons of men. Who are the sons of men? Si ni sisi. Mungu ni Mungu ambaye anaobey authority. Mungu alipopeana hii dunia kwa wanadamu, hatawahi fanya kitu hapa duniani bila mwanadamu. Do you know that? Mungu hawezi interfere na ile rule aliweka. Kama hii ardhi Mungu alitupatia, wakati wote Mungu anataka kufanya kitu hapa duniani, 90%, sitasema 100%, 90% of the work that God does here on earth, anatumianga wanadamu, because he gave this earth to men. Wana wa Israeli walikuwa wanalilia Mungu. Walikuwa wanalilia nani? Mungu. Mungu tuokoe.
Tutoe in the land of captivity. Wanalilia nani? Mungu.
Mungu.
Anataka nani awatoe? Mungu.
Mungu.
Nani alikuja? Mungu. Hakukuja. Wakati wako busy kulilia Mungu, kuja utuondoe in the land of captivity. Huyo Mungu ako busy kichakani akitafuta mtu. Akapata Musa. Kaambia Musa, I have heard the cry of my people. Go and tell Pharaoh, let my people go. Kwa sababu Mungu lazima afanye kazi na wanadamu hapa duniani, kwa sababu dunia aliwapa na akatupa mamlaka. And he is God of order, he is God who obeys authority as well.
Okay.
Ile authority aliweka ni ya kwamba the earth has been delegated to men. Sasa chochote ambacho kilifanywa mbinguni hakingekuwa delegated hapa duniani bila manifestation ya Yesu kuwa hapa duniani in form of a human being. So Jesus existed many years ago. Not even that, KG. Jesus was crucified many years ago. Wacha tuone kama ni ukweli. Revelation 13:8. Maandiko inasema nini? All who dwell on earth will worship him, whose name have not been written in the book of life of the Lamb, slain before the foundations of the earth. Unasikia maandiko yanasema nini? Yesu ni mwanakondoo aliyechinjwa kabla ya hata dunia kuumbwa. The lamb that was slain before the foundation of earth.
So hapo sasa ndio Mungu amekaa na wao akisema, now let's create a man ambaye
Wanaambiana God the Father, the Son and the Holy Spirit.
anafanana na sisi. So hao walikuwa wamekaa hivyo wote.
Sasa hapa wanaumba wote. Yesu alikuwa ashasulubishwa kitambo.
Oh.
Not here on earth.
Kule juu.
Because the brand was to be needed. So that brand was made available kitambo sana.
So Jesus hakusulubiwa hapa duniani.
Usikii?
Hey.
The lamb that was slain before the foundation of earth. Kabla Mungu aseme let there be earth, let there be sea, let there be light. Brand existed of Jesus Christ.
So kukuja kwake alikufa huko ndio akakuja.
Physically to manifest that work that was done spiritually long time ago, iwe manifested here on earth. Mbinguni ilikuwa, lakini hapa duniani haikuwa imemanifestiwa.
Hiyo ni topic for another day. Tuingie kwa hapo kwa confession na declaration.
Yeah. Na hata 1 Peter 1:19 to 20 inasema the same.
Yeah.
But with the precious blood of Jesus Christ, as of the lamb without blemish and without spot, indeed was foreordained. Ama Christ Jesus was prepared long ago before the foundation of the earth.
Wow.
So, Mungu alijua damu itahitajika.
Declaration.
Si hapa duniani tu, hata mbinguni, because Satan will resist. Walikuwa wamejipanga siku ile shetani ataresist. Hata shetani hakujua that brand existed long time ago. The date was declared in heaven, hakuiresist. Hapa duniani Yesu alijimanifest as a human being so that now we may believe and that human work may be delegated here on earth. Sasa itoke from heaven to here on earth. So the brand of Jesus existed long time ago. Can you imagine sasa, KG, my point was Satan was overcome kutoka mbinguni akateremshwa chini through declaration.
Si eti mangumi.
They used their tongue.
Okay.
They used their tongue. Ndio maana maandiko yanasemanga, KG, the brand of Jesus speaks better things than the brand of Abel.
Yes.
Damu ya Yesu unena mambo mema kuliko damu ya Abeli. Si Abeli aliyeuawa. Nilifunza hiyo sana. Abel ana represent brand of other altars that are earthly altars. Earthly altars zile ziko na nguvu zaidi, zinatumia damu za wanadamu.
Yes.
Unajuanga aje rank ya madhabahu ambayo iko na nguvu zaidi ya ulimwengu wa giza haitishi vitu za damu kama kondoo na mbuzi. Wanaitishanga damu ya wanadamu. Cult yote ambayo inatumia damu ya wanadamu, usicheze nao. Hiyo si cult ya kuchezea. Sasa maandiko yanasema damu ya Yesu inanena. Sikia, kunena. Kunena. Declaration. Even the brand of Jesus where it is, it is declaring better things than. Kwa hivyo zile damu zingine pia zinatupiga kupitia nini? Declaration as well.
Yes.
Brand has a voice. When you know brand has a voice, you will use your voice as well to engage the brand yenye iko na greater voice than the other brand.
Yes.
So we can overcome altars by declaring the blood of Jesus Christ. Damu ya Yesu iko na uwezo, iko na capacity ya kunena mambo mema kuliko damu zozote kwa hii dunia. Majini wanatumia damu za watu. Secret cult ambazo ni very strong zinatumia damu za watu.
Yes.
Ukipelekwa na mtu kwa mchawi, anatumia damu za kuku, za mbuzi, lakini sisi we have blood yenye tumepatiwa.
Yes.
That blood, if we declare it, it will be able to declare better things than what other brand are speaking.
Wow.
So we can overcome altars through declaration
And confession.
And confession. Not only declaration, but declaration of the brand of Jesus Christ.
Okay.
Through confession and the brand of Jesus Christ. Another thing you can overcome through declaration and confession from your mouth, it is curse. Laana. Laana, you must declare to it with what is written in the constitution.
Okay.
You must declare according to Galatians 3:13. Maandiko inasema nini? We were redeemed from the curse.
Yes.
Christ became our curse. Cursed is the one who is hanged at the cross. So laana ikija kwako unafaa kuionyesha mahali pa kuketi.
Enda huko.
At the cross, that is where you belong. Whenever you are addressing a curse from its source, having the authority, Yesu alishafanya nini? Out of your mouth, it will never overpower you. So we can overcome curses by declaration and confession from our own tongue with the backup of Galatians 3:13. Hiyo already inakupea backup. This is the material you use. This is the constitution that you will use.
Yes.
Again, we can overcome poverty as well.
Okay.
Poverty, you can overcome it through declaration and confession.
Okay.
This is how you declare against poverty. Maandiko yanasema in 2 Corinthians 8:9, Jesus Christ was very rich. Yesu alikuwa tajiri sana. He became poor so that through his poverty we may become rich.
Yes.
Hiyo ni kitu ya kukumbusha umaskini. And that is a declaration you should be making every day. That Jesus became poor that I may become rich. Yani kumbusha umaskini, gharama yangu ya kutajirika ililipwa msalabani.
Yes.
So you are challenging it by declaring and confessing what already is written. Uko na material already.
Yes.
Kitu ya mwisho yenye nitataja that is very powerful, it is overcoming the soil.
Yes. The soil.
Overcoming the soil. Kama kuna kitu rahisi ku overcome, it is the soil.
Tuambie.
When you know what to do. Last series yenye tulifanya na wewe KG, nilikwambia kuna jamaa ambaye alilaaniwa. Huyo jamaa aliyelaaniwa, Mungu aliambia nabii, enda umlaani.
Yes. Yeah.
Mungu aliambia Jeremiah, enda ulaani huyo jamaa. Jeremiah hakuenda kwa huyu mtu directly kumlaani. Alienda kwa hiyo area yake. Hiyo within the area of his operation. Akachukua mchanga, akaizungumzia. Hiyo ni Jeremiah 22:29. Aliambia mchanga nini? O earth, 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 hear the word of God. Sijui kama unaona hiyo picha. Mtu ameenda akachukua mchanga, ameanza kuitangazia, O earth, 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 hear the word of the Lord. Write this man as a childless man. Andika huyu mtu kama mtu ambaye he will never prosper.
Yes.
Write this man as a man who will never prosper.
Yes.
A man who is childless. A man who will never produce children who will rule on the throne of David. Mchanga tu ndio ilizungumziwa
Kupitia tu kudeclare na kuconfess.
kupitia declaration and confession, na ikasikia.
Now,
That is to tell you soil has ears.
not only soil, the power of your tongue has power.
Of course. It has power.
Once you declare a thing, itakuwa.
Yeah. Itakuwa.
So what you say ndio itakuwa.
Ndio itakuwa.
Ukisema mabaya juu yako ndio itakuwa.
Ehe.
Ukisema mazuri ndio itakuwa.
Ndio itakuwa. Lakini sasa shida yetu unajua ni moja. We don't have a backup ya the constitution ile inatupea nguvu ya kudeclare. Hapo tu ndipo shida yangu kubwa iko.
Oh. Hapo ndio noma.
Hapo sasa ndio noma. Hapo tu ndio inafanya declaration zetu siwe powerless.
Ndio noma. Zikuwe, yeah.
Mchanga ili ikuachilie, Inangoja sauti. Kwa sababu kile kinafanya ikutese pia ni sauti. Lakini haihitaji sauti tu. Aliyetoa hiyo sauti alikuwa na authority fulani. Hiyo authority ilitoka wapi? Hiyo authority ilitokana na knowledge ile alikuwa nayo kwa hiyo ufalme yenye anatumikia. So akitamkia maneno kwa hiyo mchanga, alitamka na knowledge fulani. Na hiyo ndio ilimpea authority. Ilimpea confidence. Huwezi tamkia kitu with knowledge. Huwezi tamkia kitu neno with confidence kama huna ukweli.
Lazima ukuwe na ukweli.
Hata shetani ukisema nakukemea, unajiangalia unasema, hii hata kama nasema nakemea hii.
Hapa kuna vile.
Unaandikia tu blood of Jesus, lakini hata wewe unaona hapa hata kama ninaandikia you feel hauko fully rounded, hauko well packaged.
The power of the word of God gives you strength.
It gives you strength. Confidence.
Confidence. Yeah, that's the word, yeah.
Confidence. Mimi hata nisimame mbele ya mwenda wazimu, I cannot even shake. I cannot even shake.
Unajua hizi shows nafanyanga,
Because what I know, I have confidence.
pia mimi huwa na learn a lot.
Yeah.
Napatanga umetoka tu hivi, sasa niko na Bible yangu hapo.
Yeah.
Napata kama sina shughuli, hakuna guest pale nini.
Yes. Yeah.
Naanza kusoma vitu nimesikia, yaani nazama. Pia mimi nikuwe equipped.
Yeah. Soil has ears.
Yes.
It must listen. Lakini Wakristo wameacha hiyo duty ya declaring over things kwa wachawi. Sasa we have become ignorant. Mimi KG, I speak over the soil. Ni vile siwezi ifanya iwe doctrine ili kanisa yangu isianze kukaa ni kama ni ya kiuchawi. Ati sasa ati kila mara watu wanazungumzia mchanga. Of course the spirit of God is the spirit of order. Huwezi operate kama mchawi. You must know that the spirit of God is the spirit of order. But let me tell you, KG, there is a time I went to the village. Nilishika hiyo mchanga hivi. Nilizungumzia with the authority of the word of God, nikaiambia, oh soil, oh soil, hear the word of God. Write me as a man who will go to the city and prosper. Mimi si wale wanarudingi mkono mtupu. Nilizungumzia hiyo mchanga nikaiambia, I'll never come back empty handed like them. I'm more than an overcomer through Christ Jesus. I overcome every brand yenye inazungumza kwa hii mchanga kinyume yetu, kinyume za vizazi na vizazi. Kwa damu ya Yesu na kunyamasisha, hautazungumza kwangu. Kila sauti inayozungumza magonjwa, defeat, poverty, si kwangu, na kunyamasisha kwa damu ya Yesu Kristo. You see, I have information to use. I have the backup of the constitution given by Jesus. Nikamwambia, O earth, nimepatiwa one mission na Yesu Kristo to come here on earth, to have dominion, to be fruitful, to rule. That is what I'll do over this soil. Hiyo mchanga nilichukua, sikwambii ufanye hivyo. Nilichukua nikaweka kwa karatasi, nikakuja nayo Nairobi. Nilikuwa nakaa nayo hapo Nairobi.
Wacha.
Na nia ushako, nilikuwa nakaa nayo hapo Nairobi.
Watu wanaanza kusema hii ni kama mchawi fulani.
Usiku unajua hakuna mtu anajua na siambii watu. That was my personal experience. Na siwezi ambia mtu afanye hivyo.
Yeah.
Because it is wide the way God can lead you. Kile tu nataka ni uchukue the point. There is a point I'm trying to pass. KG, hiyo mchanga nilikuwa ninaiombea. Ninaiambia, ewe mchanga, utanizuia kuprosper.
Yes.
Kwa hiyo mchanga Nairobi, hutanizuia. I will not go back kwa sababu ya madeni. Kwa hii mchanga sirudi. Sasa one day KG, mama yangu akagonjeka usiku wa manane. Aligonjeka, nikaomba, naambiwa ni mgonjwa sana, tuma pesa aende. Kitu ilinikumbusha, uko na point of contact. Si yako kwa hiyo hii mchanga ushago ndi kwako. Na uko nao hapa Nairobi. Ukiwa nao ni kama mko nao hivi mahali pamoja. Ni kama uko ushago. Nilishika hiyo mchanga nikaiambia, mchanga, sikia sauti yangu by the authority of Jesus Christ, na kunyamasisha sasa hivi.
Yes. Yes.
Write my mother as a healed woman. I undress that soil. Sijui idea ilinitoka wapi. Mama yangu akalala. Alilala, akalala, akaamka akiwa sawa. And I started to see there is a lot about the power of declaration and confession.
Yeah.
Confession. There is a lot. If we know what to do and what the word of God says, we can.
Yes.
Siku moja, I think ni Elisha ama ni Elijah. Elisha aliingia Jericho. Akaambiwa the area is well situated. Lakini maji it is very bitter.
Na the earth is unproductive. Alifanya nini? Alichukua chumvi, sikwambii ufanye hivyo. Akaenda kwa source ya hiyo maji, akamwaga hapo. The land got healed. Yani kumaanisha, KG, we have all the solution it takes. Na hizi vitu zinatusumbua zinasikianga, si ati hazisikiangi, zinasikia.
Yes.
Ndio maana maandiko yanasema all creation is eagerly waiting for the manifestations of the sons of God. All creation. Kwani creation ni nini? Creation si mwanadamu tu, hata miti. Magonjwa inasikia sauti. Niulize kwa nini? Mtu akikuja kwangu akiwa mgonjwa, kuna magonjwa tu ninakemea. You sickness, out in the name of Jesus. Na hiyo ugonjwa iache mtu. Ugonjwa inasikia sauti.
Yes.
So sickness knows declaration. They know the confession. They know. They know. Wenda wazimu inasikianga sauti.
Wow.
It hears the voice of a man. Ati we can speak of a madness yenye iko ndani ya mtu.
Yes.
Na isikie na iondoke. Kumaanisha even madness can hear.
Yes.
If we can utilize our tongue well, ndio maana maandiko yanasema the power of death and life lies in our tongue.
Yes.
If we can utilize that tongue very well, KG, the tongue is very powerful.
Wow.
Kwa nini wachawi usiku wa manane wanaamka kufanya chanting? Mbona watumie sauti? Mbona watumie vinywa? Mbona waandikile?
Kwa sababu wanajua siri ya maneno ya vinywa zao.
Wanajua siri. Kwa nini mtu aje hapo kwa mjengo wako achote mchanga hivi, haizungumzia and it will affect you?
Anajua siri.
Mbona angetumia method nyingine? Ni siri gani iko kwa kinywa? Mbona ili mtu akutrap? Ati anakuja anakuuliza ni saa ngapi, anataka ujibu, akutrap. Trap ni mdomo wako, kile utatamka. Ni nini siri ya confession and declaration? What is the secret? Kwa nini shetani akuletee ndoto ambayo utaanza kuzungumza so that you may agree? Mbona asilete ya aina ingine yenye itakuwa a strong covenant? Mbona the strongest covenant it is where you have to respond? There must be something about our tongue. Kuna kitu mimi niliamua aambie a prophet of my own life.
Ni hata mimi.
Kama utasema hii ugonjwa yangu ni yako indeed.
Hiyo ni yako.
The way you are declaring ni yako indeed.
Wewe kaa nayo.
Ndio maana mtu unapatanga umemuombea, deliverance imefanyika, lakini anasema nataka kuona pastor.
Oh, akuone kwanza.
Akikuona anakuanzishia tena, "Pastor, mimi nakuanga mgonjwa, hii ugonjwa imenisumbua sana." Si ulikuja na hiyo ugonjwa inakusumbua sana? I have already challenged it. Through your tongue you are still confessing defeat again. Ni muhuri inawekwa tena ya kwamba this person has not been delivered. Anarudi tena, wewe unarudi tena to zero with the same confession of your tongue again.
Wow. Apostle, imekuwa more fire, imekuwa powerful. I hope umeenjoy, na kama una feel kuna kitu hatujaongelea, sema hapo, maybe huenda tukakuja na part 2, you never know. Apostle, but kuna watu wanasema, yes, chenye unasema ni ukweli. Wana agree first. Wanasema yes, it is true. But some of us, vinywa zetu ni kama zilifungwa, hata tuseme nini, vitu haziendi. Tufanye nini?
Because you don't have knowledge of your victory. You only have knowledge of your defeat. We knowledge ile uko nayo tu ni ya defeat. Watu wanajuanga kwa urahisi ni nini kinawakula, kwetu kuna uchawi ni, lakini hawajui uchawi ilifanyiwa nini.
Yes.
Hawajui the sign of victory haijaingia kwa akili.
Oh.
Until this knowledge is impacted in you more and more, until it fills you. Unajua maandiko yanasemanga kile ambacho kiko kwa in your stomach, from your belly, it is what comes out.
Yes.
So if your belly is filled, kama tumbo yako umekunywa Coca-Cola, hauwezi Ile nini mtu hutoa nje, huwezi toa Ya pombe.
Ni hiyo tu. ya mango. Ama ya passion.
Ama ya passion. People must be well equipped, filled by the knowledge of their constitution. That is where the authority will come from. Ili kama ni magonjwa, you know what to speak.
Yes.
Kama ni uchawi, you know what to speak.
Yes.
If it is curses, you know what to speak. Yani it will be ready. Hapa kwa mdomo it will be ready. But again, KG, you grow in authority. It is to grow. Growing in authority, meaning it is a process. You grow in authority. So authority doesn't just come abruptly. Hata lawyer huenda darasani, Anasomea the rule, anasoma, anasoma until ana grow in that authority.
Anasoma.
Pia Mkristo it is the same way. Na shida yangu ni moja, KG, roho yangu inaumia
Kwa nini tena?
because many churches, rather than equipping people with the word of God, they are preaching.
Wana preach about miracle.
They are preaching.
Miracle.
You know, there is difference between preaching and teaching the word of God.
Okay.
Preaching is good, but it cannot make you grow mature. Naona ukiinuliwa, naona ukibarikiwa, kile kimekushika kinakuachilia.
Receive.
Akwambii how, ni nini kinanishikanga, kinashikanga watu anje, ninaweza kiovercome anje.
Oh, kama anajua hiyo kitu si aseme.
Unaona, anakupatia the results zenye it's like fantasy.
Yeye anajua chenye imekushika kina akwambii.
Unajua fantasy ni kitu ya imagination.
Iko tu yani.
Akwambii how. But a good teacher, a good pastor is the one who grounds you.
Yes. Wow.
Kama ni mambo ya generational curses, anaenda deeper. Akona both spiritual knowledge and physical knowledge as well.
Yes.
Ukikaa chini yake hivi, the way he is teaching, the way anakufungua macho, hata unafungua macho tu akihubiri, unaanza kuona familia yenyu kweli. You begin to relate, you begin to relate. Alafu akimalizia na akuachi hanging, anakupatia the formula of how you can receive victory as well. Huyo mtu amekuacha ukiwa well equipped. Anakuacha ukiwa well equipped, not like a spiritual baby anymore. Ndio maana watu wamejaa kwa makanisa, KG, bado wanaongelelea generational curses. Mtu amekuwa kanisani 10 years, bado unaongea, yani you have never been taught what this thing is, how Jesus overcame it, na victory ile alikupatia.
10 years.
You know nothing.
What?
That is to tell you there is problem in equipping believers.
Yeah.
Mimi watu wangu huwa ninawa equip in such a way that if a demon comes out right here, they'll deal with it. Hawatanipigia.
Wow.
KG, kusema kweli, washirika wangu wamenipatia amani sana.
Wow.
Lakini before hawakuwa wananipatia amani. Nikaona hapa it is to equip them hadi waelewe kile ninajua.
Yeah.
Wakishaelewa kile ninaelewa and how they can be able to weaken Satan, how they can fight with altars, challenge, not to fight, how they can challenge altars. Nimewa ground in every area that it takes spirituality by the word of God. Sasa ni watu well equipped, they are mature.
Wow. Tukimalizia. Maybe kuna mtu anataka kukupata. Maybe anataka kuongea na wewe, maybe anataka kukuja, maybe anataka umsaidie how to, you know, anataka umsaidie kwa neno la Mungu.
Yeah.
Anataka maybe, anataka kuongea na wewe, maybe wengine wanataka kuongea na wewe biashara, watakupataje?
Hata biashara.
Yes. Ndio nimesema.
Hapo sasa, hapo umenisaidia, hapo umenisaidia sana.
Yes.
Kwa sababu watu hufikiria mimi ninahubiri tu.
Yeah.
Kama saa hii nimekwambia nimefika kwa nyumba saa ngapi? Saa 9.
Saa 9. Ulikuwa biashara.
Nilikuwa biashara.
Yeah.
Mbali sana huko mbele ya Kitui. Mahali kunaitwa aje, mbele ya Kisasi.
Okay.
Mbele ya Kitui kabisa. Kazi, me I work and at the same time I preach.
Yeah.
Kwa sababu KG huwezi hubiri injili ya ukweli na utegemee watu. Injili ya ukweli watu wale wanaisupport ni wachache sana.
Haina pesa.
Kama unataka kuhubiri injili ya ukweli, niwaambie Mungu, give me strength to make wealth as well.
Yeah.
Ili ukihubiri, uhubiri juu ya njaa. Unahubiri ukiwa umeshiba.
Yeah.
Sasa utaogopa kuambia watu ukweli? Utafanya sarakasi ama vituko because unajua familia yako it is well catered for.
Iko sawa.
Wale hawajui mimi ni producer.
Okay.
Mimi ni producer wa video.
Okay.
Kama uko na nyimbo zako unataka video production high quality, niko, we'll do perfect job.
Okay.
Sisi Our company inaitangwa Billionaires Choice Design and Production.
Unajitanga aje kwa video production?
That is the company.
Billionaire. Okay.
Billionaires Choice Design and Production Company.
Na pia web, naona unaundanga website.
Utaipata website, tunaunda website. Kama ni apps, natengeneza apps ama kurenew apps kama hizi za bank, za sacco, any kind. Ama kama unataka app as a company, your own app, kama hizi za simu.
Yes. Yes.
We build those apps.
Okay.
Adverts, tunatengeneza adverts kama hizi za TV, those adverts za kuadvertise.
Yes. By the way, kuna this lady wa America anajiita, huyu wa America anaitwa nani?
Mwenye ako juu majuu nilikupea umuundie anaitwa?
Nimemuundia, alikwambia?
Aliniambia by the way, alishukuru,
Alikuonyesha? Nilimuundia wa ile kitabu.
Ile kitabu yake ile ya nini. Alishukuru sana, alisema ulimuundia app nzuri sana. Nikasema ni sawa.
Sure. So that is the part of my work. Kwa hivyo sometimes ukipiga kasimu uone hushiki pastor, pengine ako mahali pia, kwa sababu kuna familia, kuna mambo ingine lazima
Ako busy. Labda umekalia kwa mashini sasa na client ako hapo, anasema nimalizie.
Na client Na unajua client anijui kama, by the way, it is today tu nimemention our company publicly. Sijawahi hata itaja.
Ni vizuri watu wajue.
Na hakuna mtu unjua mimi ni pastor huko. Hakuna mtu unjua.
Umejiweka kama sasa mfanyikazi.
Hapo sasa ni kazi. Hapo ni kazi.
Si tuende useme praise the Lord.
Sasa mtu pale, mtu aniambie Apostle umemaliza kazi.
Najua ita happen in Jesus name.
Hapo ni we, kazi yangu imeisha. Huko kazi ni kazi.
Wow. Wow.
Lakini nimeseparate vizuri, I've balanced myself very well. Mimi nimejipatia Tuesday mzima. Unaweza patana na mimi. Tuesday yote unaweza patana na mimi hapo kanisani. Friday yote unaweza patana na mimi. As long as ni Tuesday ama Friday.
Na Friday. Na Sunday.
Unaweza ni ama Sunday. Sunday sasa hata ni automatic. Sunday yote anataka kunipata comfortably.
Lakini siku zingine unatafuta unga.
Siku hizi zingine sasa Ni tricky sana.
Lazima utafute.
Lakini hizi siku za Tuesday na Friday, hiyo tu niliamua hiyo profit, wacha isikuje kwangu.
Sawa.
Wacha nihudumie watu. Kanisa iko Nairobi, Eastern Bypass. Eastern Bypass inashikanisha Thika Road, Kangundo Road na Mombasa Road. So it is very easy ku access. Tuko between Ruai Bypass na Ruiru Bypass. Tuko opposite hoteli inaitwa Afrosayari. Ukifika Afrosayari, opposite ndipo kanisa iko opposite. Mahali unaona tunjia tuwili twa lami, hapo ndipo church iko. Ukiwa kwa barabara tu utaona church juu. Inaitwa The Voice of God International Ministry. Kuja kwangu, sikulipishi na hakuna kubook appointment. You just come early. As many people as you will come, mtapatana na mimi. You are most welcome. Namba yangu ya simu ni 0705 179 886. 0705 179 886. Hiyo ndio namba unaweza nipata nayo, 0705 179 886. Wale wako nje ni +254. So ni +2547 05 179 886. Usiponipata, tafadhali pigia my assistant, mwambie unataka kuongea na mimi, ataniremind ama atakwambia time yenye siko busy. Namba yake ni 0798 06 9832. Huyu utampata throughout, kwa sababu kazi yake ako hapo tu ana concentrate na ku make sure everything is in order. So ukimpigia, ni ngumu sana kusikia kwa mteja unless awe kwa service. Simu zote, wale wanataka kunipigia simu, KG nimeweka Wednesday. Nimeweka Wednesday.
Wapige Wednesday.
Wednesday wanisumbue na simu. Sasa Wednesday I'll be expecting calls. So on Wednesday, ukinitafuta, utanipata.
Okay.
Yeah.
Thank you, Pasi Ngota.
You are most welcome.
Pia huwa na Ngota. Thank you so much, Pasi.
Thank you.
Nimeshukuru sana.
Thank you.
Maana najua tumeweza kusaidia watazamaji kuwa equip na zile vitu inafaa wafanye, maana Wakristo wengi wanajuanga tu ni kuenda church, kuomba, na tumepata kila kitu tunataka. By the way, tunazidi kuingia deep. Sasa tunazidi kuingia deep, maana tunataka tuwa equip na word of God, tuwafunze hata how to pray, how to nini. Yaani hizi vitu tutakuwa tunaleta. Mimi sitaki mpotee mkisema, "Oh," hata kama itabidi niweke video mbili kwa siku ndio muweze kulearn vizuri, I will do that. So thank you sana, Pastor. God akubless tu sana.
Thank you.
And also thank you for watching. Thank you for creating time to watch this show. I really appreciate. I salute you all. Kwa niaba ya timu yote ya KG TV, tunawaambiaje? Bye bye. Thank you. See you in the next video. Naiteze sana. We love you.